Hello, habari, upo na mwalimu wako na Mtike. Hebu tupate fursa kwanza kuweza kutambua sanduku bora au moldi bora kuweza kutengenezea sabuni zako za miche au kuweza kugandishia. Muonekano wa ndani kama nilivyokuonyesha, muonekano wa nje inabidi uwe kama huu hapa, unakuwa na loki. Kwa hiyo nikiamua kufungua hapo loki zangu kama ninavyozitoa hapo, sanduku langu litakuwa linafunguka pande zote nne, kwa maana linajibwaga hivi. Hili ni sanduku ambalo ni flexible kiasi kwamba hata ukitengeneza sabuni utaamua wewe unaliongoza, sio wewe kuongozwa na sanduku. Kwa hiyo utakuwa unaliongoza, ukitengeneza vizuri sana litajibwaga kama hivi. Kwa hiyo ni rahisi sana kufungua na kufunga. Kwa hiyo ukiwa tayari umeshatengeneza sanduku lako safi, hauna shida ya kufungua wala kufunga. Na unapaswa kuwa na vipande kama hivyo hapo visipungue 20, sawa? Ni kwa ajili ya kuweza kukata au kukatia sabuni yako, sawa? Kwa hiyo ni ile sample za miche, kwa ni kubwa wa miche ambayo utakuwa unatengeneza, sawa? Kwa hiyo wala usijali. Na ukiamua kufunga sanduku lako utakuwa unafunga tu hapo kama unavyofanya, na hata wakati wa kufungua naondoa tu hizo roki. Kwa hiyo ukishaondoa roki zako kama hivyo, utakuwa umefungua, na ukiamua kufunga hivyo utafunga. Kwa hiyo utakuwa unafunga hivyo wakati wa kuweka mold yako kabla hujafanya chochote utabidi uifunge, ndipo utaweka uji wako wa sabuni mle ndani. Na hii ni hydrometer ambayo unapaswa kuwa nayo. Kwa hebu tuangalie sample ya hydrometer ambayo tunaitumia katika utengenezaji wa sabuni za miche kama hiyo hapo ambayo naitoa. Kama utakuwa umependa video hii, unaweza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Sawa eh? Hydrometer ambayo tunaitumia inakuwa na namba za namna mbili. Rangi ya namna ya kwanza unakuta rangi fulani za rangi ya blue, unaona, unakuta na rangi zingine zimeandikwa rangi ya nyekundu, lakini upande ambao tunausoma ni ule ambao umeandikwa bome range. Kwa maana tunaangalia hapa bome ambapo kwa maana ni kizio au kiasi cha kemikali katika kimiminika. Kwa hapo tutakuwa tunapima bome yetu ni ngapi, tutapaswa kujua. Pia kwa upande wa rangi nyekundu huwa hatuhusiki nao, kwa maana wanatumia watu wengine kabisa. Kwa hiyo sisi tuna base kwenye hizi rangi ya blue ndio ambayo tunaitumia. Kwa hiyo ukipata hydrometer yako itumie vizuri, na inabidi uipate kama hii hapa. Kitu cha nyongeza hapa, hydrometer ni delicate sana. Unapaswa kuitunza, hata wakati kuisafirisha mwambie muuzaji, bwana, hii hydrometer ambayo nainunua naisafirisha nenda mkoa fulani au naenda sehemu fulani. Yeye atakufungashia hydrometer yako vizuri, itafika kule kwa usalama na itakuwa tayari kwa matumizi, kwa maana itakupa vitu ambavyo ni sahihi, vipimo ambavyo ni sahihi. Na endapo hydrometer yako itakuwa imeharibika, kwa maana ukidumbukiza katika kimiminika inazama yote, haielei. Lakini hydrometer ambayo ni mzima, ukidumbukiza kwenye kimiminika inaelea tu. Inaelea kiasi kwamba unaweza kusoma zile namba ambazo unazihitaji ziwe sawa, eh? Kiasi kwamba hapo utakapokuwa inazama kwa namna ambayo yani ile mbovu ambayo imeharibika ukidumbukiza katika kimiminika chako inaenda kugusa hadi chini kabisa, sawa eh? Lakini ile ambayo ni mzima inakuwa inaelea, uzamaji wake ni wa namna kukufanya wewe uweze kusoma zile namba, na inazama kulingana na kiasi cha kemikali ambacho kipo. Ukichukua maji fresh ambayo ni safi, ukidumbukiza ile hydrometer inakuwa tu inaelea kwa juu kabisa. Kwa hivyo ndivyo ya kufanya. Usisahau kusubscribe. Karibu sana darasani.